Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi Pastor Mfinanga kutoka Tanzania, naitwa Pastor Dennis Kimweli Mfinanga kutoka Tanzania. Na leo nataka nikuletee somo moja ambalo litakufungua ufahamu wa kwako. Na somo hili linasema siri ya kujitambua kuwa Wakristo ni wenye haki. Unajua ndugu yangu wewe unayenitazama, usipofahamu ya siri ya kitu ninachokiongea leo, ni rahisi sana kuishi maisha fulani ambayo sio menyewe hapa duniani. Ili neno haki limekuwa linaleta utata sana kwenye madhehebu na dini. Ndio maana kwa mfano utawasikia Waislamu wanasema kwamba dini ya haki ni Uislamu. Unaona, Wakristo nao wanasema dini ya haki ni Ukristo. Sasa haya mambo kwa nini wanaweka neno haki? Sasa mimi nataka nikufundishe ukweli wa Biblia kuhusiana na kitu kinachoitwa haki. Haki ni kitu cha msingi sana sana kwenye Bible. Na hili neno limeandikwa mara nyingi sana sana kwenye Biblia, iwe ni kwenye Agano la Kale au kwenye Agano Jipya. Na umuhimu wake ni kwa sababu Mungu amedesign. Unajua tunaposema ufalme wa Mungu ni serikali. Ufalme wa Mungu ni serikali. Sasa hakuna serikali ambayo haidili na mambo ya haki. Unaona? Kwa mfano wewe kama uko Tanzania au Marekani au nchi yoyote ile, utafahamu kwamba ili uishi vizuri kwenye ile nchi kuna mfumo wa haki. Na ndio maana kwa mfano kwa Tanzania tuna mihimili mitatu. Kuna bunge, kuna executive, alafu kuna parliament ambayo ni bunge. Na bunge linadili na haki. Linadili na mambo ya judiciary, mambo ya sheria, mahakama. Kipengele cha mahakama ni kipengele kikubwa kati ya vile vipengele vitatu vya serikali. Kwa mfano kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ninapozungumzia swala la haki kwenye ufalme wa Mungu ni kitu cha msingi sana. Sasa haki ni kitu gani? Haki ni hali ya kukubaliwa na Mungu. Ili wewe uitwe mwenye haki kwa Mungu ni hali ya kukubaliwa na Mungu. Manake Mungu akikukubali anakuita wewe ni mwenye haki. Wewe ambaye umezaliwa Tanzania kwa mfano, wewe unaitwa Mtanzania na una haki ya kuishi Tanzania. Na serikali inawajibika kwako. Kwa sababu gani? Ni haki yako. Maana yake unastahili kupewa haki ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa Tanzania. Ndio maana mtu wa nchi nyingine akija hapa, labda ametoka Rwanda au ametoka Kongo au ametoka Ujerumani, akija Tanzania hawezi akapata hizo haki kama wewe ulizonazo mpaka afate process fulani. Hawezi tu akafika akafungua biashara, sio akatoka sehemu moja kwenda nyingine, mara akagombea uongozi. Hapana. Sheria zinamkataza. Kwa nini? Hana haki, kwa sababu sio mzawa wa nchi hii. Sasa kwenye serikali haki ni kitu cha msingi sana. Sasa unisikilize. Ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani wanatambua hiki kitu kinachoitwa haki. Ili shetani akuonee na mapepo, wanaangalia hiki kitu kinachoitwa haki kama je, wana haki ya kukuonea au hawana? Na ili Mungu akulinde, akutetee, na yeye anaangalia je, una haki ya kulindwa na yeye? Una haki ya kuponywa na yeye? Una haki ya kufanikishwa na yeye? Hii haki ni kitu cha msingi sana. Ili Mungu atende, haki lazima iwepo. Na ili shetani pia akuonee, lazima naye anaangalia haki. Je, ana haki ya kukuonea au hana? Sasa unisikilize kwa makini. Kwenye Biblia kuna haki za aina mbili. Kuna haki itokanayo na sheria au haki itokanayo na Torati, alafu kuna haki ambayo ni kipawa au zawadi ambayo inatoka kwa Kristo. Sasa usipofahamu hiki kitu huwezi kuelewa Biblia hii. Ili uelewe Biblia lazima ufahamu kwamba hiki kitabu kimejaa kitu kinachoitwa haki. Lakini hiyo haki ni haki inayotokana na mfumo. Kuna mfumo wa Agano la Kale, kuna mfumo wa Agano Jipya. Sasa haki ya Agano la Kale ilipatikana kwa njia ya kuitenda Torati. Maana yake Mungu alitoa amri 10. Alipozitoa zile amri 10 kwa Wayahudi akawaingiza kwenye kitu kinachoitwa agano. Kwa hiyo Torati ni agano. Ukisoma Kutoka sura ya 24 utaona wazi kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, utaona kwamba Torati ilikuwa ni agano kati ya Wayahudi na Mungu. Alafu Torati ilianza kufanya kazi kwa njia ya kumwaga damu ya ng'ombe na wanyama. Unaona? Kwa hiyo ile damu sasa walivyonyunyiziwa wale watu, basi wakawa wenye haki kwa njia ya damu ya ng'ombe. Alafu sasa wakaanza kuishi kwa kufuata masharti ya makubaliano waliokubaliana na Mungu kwa njia ya Torati hiyo. Kwa hiyo wakajikuta sasa wanatakiwa washike amri 10, alafu washike sheria 613 na waanze kutenda hukumu zake. Walipoanza kufanya hayo sasa ndio wakajikuta wanahesabiwa haki.
Sasa unisikilize kwa makini. Kuna mafundisho ya uongo ambapo wanadamu wengi kupitia dini huwa wanawafundisha wanadamu kwamba wanadamu ni wenye dhambi wote na hawana haki yoyote. Na kuna Wakristo wameaminishwa huo uongo. Sasa leo nataka nikufungue ufahamu kwamba ukecha unyenyekevu hivi, kwamba ukionekana wewe ni mkosefu, ni mwenye dhambi, inaonekana wewe ni mtu mnyenyekevu unayempendeza Mungu. Na ndio maana kwa mfano dini zingine unakuta wanasema wanamuomba Bikira Maria waombee wao wakosefu. Kwa hiyo Bikira Maria tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Nataka nikueleze hivi, mimi siko kwa nia ya kutukana dini yoyote au dhehebu lolote, lakini nataka nikwambie hiyo ni deception, huo ni uongo. Kuna maandiko yanayotumiwa, labda niyasome alafu baadaye nitaingia kufafanua vizuri kwenye somo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3, maandiko haya yanatumiwa sana kudanganya watu. Warumi 3 mstari ule wa 23 inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kuna watu wanakata hako kwa mstari, alafu anasema unaona, anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi, kwa hiyo hakuna mwanadamu asiye na dhambi. Alafu wanasoma andiko lingine kutoka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza pale mstari wa 8, ambao mstari unasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa hili andiko wanasema unaona, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye haki, wote ni watenda dhambi. Sasa unisikilize kwa makini ndugu yangu. Hayo maandiko yana ukweli nusu. Ukweli nusu ni huu: ukitaka kuhesabiwa haki kwa matendo yako, kwa mawazo yako, kwa jinsi unavyoishi duniani, ni kweli hakuna mwanadamu hata mmoja anayestahili mbele za Mungu. Huo ndio ukweli, ni kwamba pasipo Kristo hakuna mwanadamu yeyote. Maana nini? Wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote kabisa. Na tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe kweli. Lakini hiyo hali sasa ni kwa sababu ya kumwacha Kristo au kumweka Kristo kando. Kristo akiwa hahusiani na maisha yetu, haya maandiko yanakuwa ni kweli. Hakuna mtu ambaye hana dhambi, na kuna ile dhambi inayoitwa dhambi ya asili au sin nature, au wengine wanaita mauti ya kwanza. Sasa mauti ya kwanza ilisababishwa na Adam. Adam na mke wake walipofanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, ile dhambi ile ya asili ilianza kutuathiri mpaka sisi. Kwa hiyo watoto huwa wanadhaliwa wakiwa na hali ya dhambi ile ya asili ndani yao. Lakini sasa watoto wadogo huwa hawana dhambi. Kwa maana gani? Wana asili ya dhambi ndani yao, lakini Biblia inasema dhambi isipokuwa na pasipo sheria dhambi imekufa. Sasa kwa sababu watoto wadogo huwa hawajui sheria yoyote, kwa hiyo ile dhambi pamoja na kwamba iko ndani yao, lakini ni sawa na imekufa, haitendi kazi, ni dormant. Maanake Mungu haihesabu pamoja na kwamba iko ndani yao. Lakini sasa wakishaanza kujua mema na mabaya, hapo ndipo dhambi huwa inauika na inaanza kuhesabiwa. Ndio maana hata Adamu wakati anaumbwa kwenye bustani ya Edeni, dhambi sio kwamba haikuwepo, dhambi ilikuwepo. Na ndio maana Adamu aliambiwa hivi, siku utakapokula mti, siku utakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Manake Mungu anamwambia hivi, sikiliza, kuna kitu kinaitwa dhambi au mauti ipo, ila haiwezi kukuua, lakini power ya kuifanya ikuue unayo wewe mwenyewe. Power ni kuvunja neno langu nililokuambia. Ukiamua kwenda kuyala yale matunda, assuredly kwa 100% ninakugarantii utakufa hakika. Kwa hiyo Adamu alikuwa anafahamu kifo kipo, lakini kilikuwa kimekufa, au kwa lugha nyingine hakina power yoyote juu yake, isipokuwa anaweza kukipa power yeye mwenyewe kwa sababu anaijua sheria. Kwa hiyo mtihani wa dhambi ilikuwa ni kwenye sheria, kwamba ile sheria ya kutokula tunda, akila lile tunda basi ana destroy everything. Kwa hiyo akila lile tunda ana activate dhambi, inaanza kumshughulikia. Sasa na watoto wadogo wako hivyo hivyo kama Adamu alivyokuwa, ile asili ya dhambi wanayo, wanazaliwa nayo, lakini haifanyi kazi. Unaona, dhambi pasipo sheria imekufa. Nafikiri hiyo ni Warumi sura ya 5, sikumbuke mstari wa ngapi pale. Unaona, Warumi sura ile ya 5 ndio inaelezea hicho kitu, dhambi isipokuwa na sheria imekufa. Sasa kwa sababu dhambi imekufa kwa watoto, ndio maana sasa dini zingine zikaanzisha labda ubatizo wa maji kidogo, wakiamini kwamba ukimbatiza mtoto mdogo dhambi itaondoka. Lakini ukweli ni kwamba dhambi haiondoki kwa kubatizwa. Unaona?
Ukisoma kwenye, ngoja nisome hili andiko la Warumi sura ile ya 7 mstari ule wa 8, anasema kile kipengele B pale, anasema kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Unaona, dhambi bila sheria imekufa. Na ukisoma Warumi 5:13 anasema hivi, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Unaona? Kwa hiyo kumbe ili dhambi iuike ndani ya mtoto lazima sheria iwepo. Sasa unisikilize kwa makini sana. Kumbuka nataka niongelee swala la wenye haki. Watu wenye haki, nimesema dhambi kwa sababu ilianza tangu kwenye bustani ya Edeni. Baada ya dhambi kuhuika kwa mwanadamu wa kwanza, tukaanza kuzaliwa watu wengine mbalimbali mpaka sisi tukafikiwa. Ile sin nature huwa iko ndani ya mtu. Na yule mtu sasa anahesabiwa na Mungu kwamba mwenye dhambi na sio mwenye haki. Lakini sasa kwa njia ya Kristo kuna mfumo, kama nilivyosema kwamba kuna mifumo ya aina mbili ya kuhesabiwa haki kwenye Biblia. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa sheria. Ndio maana Torati ilikuja. Torati ilipokuja, wanadamu wakaanza kuhesabiwa haki, hasa lile taifa la Israeli wakaanza kuhesabiwa haki kwa mfumo wa sheria au wa Torati. Lakini sasa baadaye huo mfumo ukaonekana, Mungu akaona huu mfumo hauna tija, akaamua kumtuma Kristo. Yesu alipokuja na yeye sasa akaleta mfumo wa kutufanya tuhesabiwe haki. Maana yake tukubalike mbele za Mungu kwa sababu ya njia ya Kristo. Sasa nikuonyeshe maandiko. Nianze kwa kusoma maandiko hapa, na nitasoma maandiko kadhaa hapa nimsaidie mtu fulani kumfungua ufahamu. Ukiangalia kwa mfano, nitaanza na kitabu cha Luka. Hii habari huwa inatafsiriwa vibaya na dini zimewafunga watu wengi sana kupitia hii habari, na mimi nataka nikuonyeshe ukweli wa hii habari. Luka sura ile ya 18, nitaanzia mstari wa 9 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi. Luka 18 mstari ule wa 9 mpaka wa 14 anasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa. Sasa hapa kwanza kuna maneno ya msingi. Farisayo. Farisayo ni mtu gani? Farisayo alikuwa ni mtu anayekamata sheria ya Musa. Alafu mtoza ushuru ni mtu ambaye alikuwa hajali mambo ya sheria. Maana yake alikuwa anahesabika kama mwenye dhambi. Sasa hapa Yesu anatoa mfano wa huyo ambaye anahesabiwa haki kwa njia ya sheria, ambao ni Farisayo, alafu anatoa mfano wa mtoza ushuru ambaye anawakilisha kundi la watu wasiomjua Mungu. Maana Yesu mara nyingi sana alitumia makundi mawili. Hawa wanaoitwa watoza ushuru na makahaba. Ndio maana kuna sehemu nyingine aliwaambia Mafarisayo hao kwamba watoza ushuru na makahaba watawatangulia kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana watoza ushuru na makahaba ni watu ambao walikuwa watu wasioshika neno la Mungu, wasiofuata torati ya Musa. Sasa anasema hivi, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengi, amini kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi, unasikia yeye anajiweka mimi, manake mfumo mimi, mfumo wa sheria huko hivi, mfumo wa torati. Ni lazima ushike amri 10 zote, ushike sheria 613 na uzitendee kazi. Hapo sasa ndio unakuwa unahesabiwa haki kwa mujibu wa torati. Ndio maana huyu anasema mimi, maana yake ninajitosheleza mimi. Unaona? Ninajitosheleza mimi. Kwa hiyo anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Sasa hapo kuna mifumo miwili Yesu ana introduce. Huu mfumo wa kwanza ni wa huyu mtoza ushuru ambao ni mfumo wa torati. Huu tunafahamu ni mfumo ambao ili uhesabiwe haki inabidi ujitahidi kuishika torati kwa nguvu zako, na ukifanya hivyo sasa ndio unahesabiwa haki. Lakini mfumo ambao aliuleta Yesu Kristo wenyewe uko tofauti kabisa. Wenyewe inabidi ujikane wewe, alafu ukubali kwamba wewe haufai, wewe ni mwenye dhambi, alafu upokee zawadi ya msamaha utokanao na Kristo. Hiyo zawadi sasa ndio inakufanya unakuwa mwenye haki. Ndio maana unaona Yesu anasema huyu mtoza ushuru alipojidaia mbele za Mungu Kwamba mimi nafunga, mimi sijui natoa, mimi sio kama wao watu wengine. Huyu mtoza ushuru aligundua kwa nguvu zake, kwa kujitahidi kwake, mfumo hauwezi. Unaona, huu mfumo wa kujitahidi kufanya haki umemshinda. Anahitaji msaada wa Mungu. Sasa Yesu anasema huyu aliyeona kwamba anahitaji msaada wa Mungu, huyu aliondoka akiwa amehesabiwa haki kuliko huyu mwingine. Na pointi kubwa ni hii, mfumo wa Torati uko hivi: ili uhesabiwe haki kwa mujibu wa Torati, haitakiwi uvunje amri wala sheria hata moja. Kwa nini? Ukivunja sheria au amri hata moja, kwa mfano wewe umeiba japokuwa hujazini, Biblia inaweka wazi, pamoja na kwamba umeiba tu na haujazini wala hujafanya yale mambo mengine yote, lakini kwa sababu umevunja amri moja ni sawasawa na umevunja zote. Ukivunja sheria moja ya Torati ni sawasawa na umevunja sheria zote. Unaona? Kwa hiyo sasa huu mfumo wa Torati unakulazimu ushike kila kitu, usikipungukie hata kimoja. Ndio maana kwa mfano wakati wa Yesu tunakumbuka kuna yule mama ambaye alimpelekea Yesu, anasema huyu mama tumemkamata akizini. Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake kama huyu, wewe unasemaje? Yesu akasema okay, asiye na dhambi miongoni mwenu na wewe wa kwanza kumtupia jiwe. Alafu unaona mfumo, kwa sababu sheria ya Torati inasema ili uqualify kumpiga mawe mtu kama yule, wewe mwenyewe umeshika amri zote 10 na umezikamata sheria zote 613 bila kuvunja hata moja, na uwe mwaminifu kwenye kutenda hukumu zake, la sivyo unakosa sifa ya kumwadhibu mtu mwingine. Kwa hiyo Yesu alipowaambia kwamba asiye na dhambi miongoni mwenu wawe wa kwanza kumtupia mawe, walisambaa wote. Kwa nini walisambaa wote? Mfumo uliwapiga nje. Unaona, mfumo uliwakataa kwamba nyinyi hakuna mwenye haki kati yenu, nyinyi haki ya Torati hayupo hata mmoja. Na ndio maana unaona baadaye Yesu anamwambia yule mama, washtaki wako wako wapi? Anasema wamesambaa wote. Yesu anasema hivi, hata mimi Yesu sikuhukumu, ila enenda zako wala usitende dhambi tena. Maana Yesu anamwambia hivi, ninakutoa kwenye mfumo wa Torati, kwa nguvu zako ulishindwa kuacha uzinzi, ninakupa mfumo mpya ambao mimi sasa kwa sababu nimekuja na haki ambayo ni zawadi, ninakupa zawadi, enenda zako usitende dhambi nini tena. Maana yake anampa neema na kitu kinachoitwa kweli. Sasa nisome ili andiko alafu niendelee. Ukisoma Yohana 1 mstari wa 17, Yesu aliongea kitu kigumu sana. Kwa watu wengine hawaelewi aliongea kitu gani. Anasema hivi, anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, akaweka vituo viwili pale kuonyesha hiyo sentensi inajitegemea. Alafu anasema neema, ngoja nisome tena ili andiko. Anasema hivi, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, akaweka vituo viwili, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maana yake hiki kitu kinachoitwa neema na kweli ni mfumo tofauti. Torati imekuja kwa mkono wa Musa, ni mfumo. Neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo, nao ni mfumo tofauti. Sasa huu mfumo huu wa neema na kweli wenyewe unatendaje kazi? Ni kwa njia ya kuukana ule mfumo mwingine. Maana yake kujikana wewe mwenyewe nafsi yako kwamba mimi siwezi, nahitaji. Kwa sasa hii neema na kweli, huu ni mfumo. Neema na kweli ni mfumo ambao ukiufahamu wenyewe unahitaji. Neema na kweli ni mfumo ambao unahitaji maisha yanayoitwa maisha ya imani. Na hii neema sasa ya Kristo, huu mfumo unaitwa neema na kweli, ni mfumo ambao uliletwa na Yesu Kristo mwenyewe. Sasa hii haki ambayo inapatikana kwa njia ya Kristo haitokani na matendo ya mtu, haitokani na juhudi za mtu yeyote. Manake huwezi ukafanya juhudi kuipata hii, hapana. Inakuja kwa kitu kinachoitwa imani. Manake unaamini kile kitu ambacho Yesu alikifanya pale msalabani, na kwa sababu tu ya kuamini huko, wewe unahesabiwa kwamba wewe ni mwenye haki kama zawadi. Na nikusomee maandiko haya, kitabu kile cha Waefeso, nianzie hapo Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 8. Anasema hivi, nitasoma mpaka wa 10. Anasema Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia. Kumbuka hii Waefeso ni kanisa. Waefeso wanaandikiwa kanisa, watu waliozaliwa mara ya pili. Sasa anawaambiaje? Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Unaona, maanake anaikana ile haki ya Torati kwamba haikutokana na kujitahidi kwenu kushika Torati, au kujitahidi kwenu kushika amri 10, au kujitahidi kwenu kushika zile sheria 613 na kuzitendea hukumu zake. Hapana, haitokani na hicho kitu. Kwa hiyo haitokani na nafsi zenu.
Maana yake anazungumzia mfumo tofauti. Sasa anasema hivi, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa haya matendo ni matendo gani? Ni yale matendo ya sheria. Maanake yale matendo yanayohusiana na amri 10, yanayohusiana na sheria zile 613. Anasema haitokani na hiyo. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana yake anasema hivi, ili sasa hivi ukubaliwe na Mungu, ili sasa hivi Mungu akukubali wewe, mfumo ukukubali sasa hivi, huu mfumo unatokana sio na nafsi yako, unatokana na Kristo. Sasa nataka turudi kule ambapo tulisoma kwenye yale maandiko ambayo watu huwa wanayapotoa na kuambia watu kwamba wana dhambi tu, hata Wakristo wana dhambi, na ndio maana wanawatubisha kila, kila Jumapili, ni kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Turudi kwenye ile Warumi sura ile ya 3 pale ambapo nilikusomea mstari wa 23, ambapo huu mstari wa 23 unasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa ukisoma hilo andiko peke yake huwezi kuelewa anachosema. Lakini ili uelewe huu mstari wa 23, anzia mstari wa 21. Nataka tusome context ya haya maandiko ili uelewe power ya haki. Ili sasa ujue kwamba unakuwaje mtoto wa Mungu, na ukiwa mtoto wa Mungu inakuwaje. Angalia anasema hivi, lakini sasa, maana yake muda huu, lakini sasa, present tense, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Alafu ndio anasema sasa, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari wa 24 anasema hivi, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Unasikia hiyo? Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Sasa hii haki inayohesabiwa bure hii sio ile haki ya Torati. Ni haki mpya ambayo Yesu aliintroduce pale msalabani. Ndio maana wewe sasa unapompokea Yesu, ndugu yangu, unafanyika kuwa mwenye haki na sio mkosefu. Ndio maana hutakiwi kuomba maombi yale ya kwamba Bikira Maria tuombee sisi wakosefu. Hapana. Hutakiwi kuomba Bikira Maria maombi kama hayo. Na of course Bikira Maria haombeagi mtu yeyote mbinguni. Yule ni uongo. Hiyo ni spirit of Antichrist, hiyo ni deception. Nataka nikwambie ukweli. Unaona? Biblia inaweka wazi hapa. Ngoja nisome tena ile andiko, nasema hivi, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Unaona? Anasema kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Unasikia? Dhambi zote, sio dhambi kidogo, dhambi zote. Maana yake unapomwamini Yesu, damu ya Yesu inakusafisha dhambi zote. Na ndio maana kwenye Agano Jipya tuna kitu kinachoitwa ondoleo la dhambi. Sasa ondoleo la dhambi alikuwepo kwenye Agano la Kale. Lakini sasa katika Agano Jipya Yesu ametuletea mfumo unaotusababisha tuwe na kitu kinachoitwa ondoleo la dhambi. Maana yake unapomwamini Yesu, damu ya Yesu inakusafisha kabisa, inakufanya mwenye haki na inakuondolea dhambi, unakuwa mtakatifu, mtu wa nyumbani mwake Mungu, mtu anayempendeza Mungu. Na ndio maana unakuwa ni mwenye haki na sio mkosefu na sio mwenye dhambi. Ndio maana kwa mfano mimi nimempokea Yesu, damu yake imenisafisha. Kwa hiyo mimi sio mwenye dhambi, mimi ni mwenye haki. Na wewe ndugu yangu unayenifuatilia, kama wewe umeokolewa, maana yake umeikubali msamaha wa damu ya Yesu, umesamehewa dhambi zako, maana yake wewe ni mwenye haki, wewe sio mkosefu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufahamu hii siri ndugu yangu. Na ndio maana usipofahamu hiki kitu utajikuta unaishi maisha ya dhambi, unaendelea kutenda dhambi na kutubu. Unatenda dhambi, unaenda Jumapili kanisani unatubu. Kuanzia Jumatatu unaanza tena dhambi rasmi mpaka Jumamosi. Unaona? Na kama wewe unasali Jumamosi, basi unaanza Jumapili dhambi mpaka Ijumaa. Unaona? Na kama wewe unasali Ijumaa ndio siku yako ya ibada, basi kuanzia Jumamosi unaanza dhambi mpaka Alhamisi. Hayo maisha ya namna hiyo ni ya kipagani. Mungu hataki wewe uishi namna hiyo. Kwa sababu gani? Wewe unatakiwa ufanyike mwenye haki. Damu ya Yesu Kristo ilishatusafisha. Ndio maana unapoamini kwa njia ya imani, wewe unafanyika mwenye haki. Lakini hiyo haki haitokani na nafsi yako, ni kipawa cha Mungu. Unaona, ni kipawa, ni zawadi unapewa na Kristo. Kwa hiyo hapa anasema mstari ule wa 25 anasema, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Unaona?
Kumbe ukimwamini Yesu unahesabiwa haki. Ngoja nikuonyeshe maandiko mengine. Biblia inasema kwa mashahidi wawili au watatu neno la Mungu na lithibitishwe. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24 pale. Waraka wa Petro 2:24 anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Unasikia? Tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa hiyo kumbe kanisa tuko hai kwa mambo ya haki, lakini kwa mambo ya dhambi Biblia inasema tuwe wafu kwa mambo ya dhambi. Kwa hiyo maana yake katika ulimwengu wa roho, Mungu anaponitazama mimi na wewe, kama umempokea Kristo, Mungu anapotutazama haoni dhambi, isipokuwa anaona sisi tumekufa kwa jinsi ya dhambi, ila kwa jinsi ya haki sisi tuko hai. Unaona, ndicho anachosema kwenye hili andiko. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Alafu anasema 25, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Unaona? Kwa hiyo kumbe ukimrudia Kristo, ukamwamini Yesu, basi uhesabiwe kama mwenye dhambi, isipokuwa unahesabiwa kama mwenye haki, maana damu ya Yesu Kristo inakusafisha. Na kwenye lile andiko ambalo tulianza nalo lile la waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 8 ambapo watu wanalipotosha, ngoja nikusomee maandiko yale vizuri uweze kuelewa pale alikuwa na maana gani. Haya maandiko yanayosema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana pale mstari wa 8, sura ya kwanza mstari wa 8 anaposema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Sasa nataka tukusomee haya maandiko kwa kufuata context ili uelewe hapa alikuwa anaongelea nini. Ukisoma tu mstari mmoja unapotoka, lakini ukisoma maandiko kadhaa hapa utajua alichokuwa anakiongelea. Sasa ngoja nianzie mstari wa ngapi pale? Ngoja nianzie hata mstari wa ngapi pale? Ngoja nianzie wa 5. Anasema hivi, na hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu. Sikiliza hiyo pointi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Unasikia? Yatusafisha dhambi yote. Ndio akaongea sasa mstari ule wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Alafu mstari wa 9 anasemaje? Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Unaona? Kwa hiyo nilichokuwa nazungumza pale huo mstari wa 8 ni kwamba tukisema hatuna dhambi, maana yake tukimweka Kristo pembeni kwa haki zetu wenyewe, sasa kwa mfumo ule wa Torati, tukijidanganya kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe. Ni kama vile yule Farisayo alivyokuwa anajidanganya kwamba yeye anatoa zaka, yeye sijui anafanya hiki na kile, anafunga, anawasaidia masikini, yeye hafanyi mambo ya uzinzi kama wengine. Lakini Yesu akimtazama kwa mujibu wa Mungu, anajua huyu haishiki Torati yote, kuna sehemu amepungua. Ndio hichi Yesu anachosema hapa. Hapa Petro anaposema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Unaona? Lakini sasa tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi. Sasa unisikilize, ondoleo la dhambi ndio linakusababisha wewe uwe mwenye haki. Maanake Yesu, damu ya Yesu inakusafisha, unafanyika mwenye haki. Ukishafanyika mwenye haki, lazima sasa ukonfesi kwa kinywa chako kwamba wewe ni mwenye haki. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10, Warumi 10 pale ukianzia mstari wa 8, anasema hivi, ni hapa nisome wa 9, kuanzia wa 9, anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unasikia? Kwa moyo mtu akiamini anapata kitu kinachoitwa haki. Alafu anasema na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa unapoamini unafanyika mwenye haki ndani ya moyo wako. Alafu unapokiri kwa kinywa chako, maana yake unafanyika, ndio swala zima lile la wokovu linatimia kwenye maisha kwako. Ndio maana ndugu yangu, wewe ambaye unajidanganya kwamba hakuna wokovu duniani, umepotea. Kuokoka ni hapa duniani. Na of course watu wengi hawaelewi maana ya kuokoka. Sikiliza, kuokoka maana yake nini? Kuokoka maana yake ni hii, ni kuondolewa dhambi ya asili ndani yako, ni kuondolewa mauti ambayo ilisababishwa kule kwenye bustani ya Edeni. Ile nature, ile sin nature inapoondolewa ndani yako, unazaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hapo wewe unafanyika mwenye haki. Ndio maana Nicodemus alipokwenda kwa Yesu akamwambia, Bwana Yesu, nifanye kitu gani ili niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, wewe ni mwalimu wa dini. Unaona, kuna jambo moja unatakiwa kufanya. Anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Nicodemus akashangaa sana, sasa inawezekanaje mtu akaingia tumboni mwa mama yake na akazaliwa tena? Yesu akamwambia, wewe ni kiongozi wa dini na hujui mambo haya. Akamwambia, sikiliza, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Unaona? Alafu anasema kwa maana kwa maana yake roho ya mwanadamu huwa inazaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Na hayo masomo nimeyafundisha sana kwenye Telegram. Kama huna Telegram ndugu yangu, jiunge na Telegram channel ya kwangu, utayapata hayo mafundisho nimeyafundisha kwa kirefu sana. Lakini kwa ufupi hapa nataka nikuelezee, unapomwamini Yesu Kristo kinachotokea, damu ya Yesu Kristo inakufungulia njia, unampokea Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Akiingia ndani ya moyo wako, unazaliwa mara ya pili, unakuwa kiumbe kipya. Ukishakuwa kiumbe kipya, wewe unafanyika mwenye haki moyoni, na kwa kinywa chako sasa unaanza kukiri, unaupata nini? Wokovu.